Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina, summa salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, tupo katika darasa yetu ya ndoto. Darasa yetu ya ndoto leo itatufunza kitu ambacho kwamba kinahusiana na kuwaota na kuota unakunywa pombe katika ndoto, kuota unavuta bangi katika ndoto, kuota unavuta sigara katika ndoto, kuota unavuta unga katika ndoto. Ndoto hizi zinaashiria nini na zina maana gani na zina hasara gani na zina faida gani? Basi tuangalie itakuwaje. Kuota unatumia vitu hivi katika ndoto, hivi vitu vyote ni vitu ambavyo kwamba havina maana, havina nasabu, ni vitu ambavyo kwamba ni vitendo vya shetani, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani Suratu Maida, innamal hamru wal maisiru, innamal hamru katika Suratu Maida, alafu mwisho akamaliza rijsu minal amali shaitani fajtanibuhu, hakika ya pombe na kamari hivi ni vitendo vya shetani, jiepusheni navyo, huenda mkafaulu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unapoota masuala haya, basi mara nyingi ni kwamba wewe ni dalili ya kukupelekea kama utakosa radhi za wazazi wako. Mtu ambaye kwamba ataona vitu hivi, basi ni dalili ya kwamba yeye yuko hatarini ya kuweza kukosa radhi za wazazi wake. Na mtu ambaye kwamba atakosa radhi za wazazi wake hana tiba wala hana mganga wa kumganga wala hana fundi wa mitihani. Mungu atampa taklifu, itakuwa maisha yake siku zote yana taklifu, yana mitihani. Lakini ndugu zangu katika imani, hivi vitu vimegawika. Kwa mfano kama sigara, sigara changamoto yake ni ndogo, lakini ndio inayosababisha mambo yote. Kwa hiyo mtu atakapoona anatumia vitu hivi katika nduia na wakati yeye mwenyewe hatumii au anatumia, basi ni dalili ya kukosa radhi za wazazi wawili. Kwa hiyo tahadhari, ewe msikilizaji, ujue kama hii ndoto hizi zina hatari za vitu kama hivi hapa. Tukitoka katika ndoto hiyo hapo, tunakuja katika ndoto Tunakuja katika ndoto ambayo kwamba watu wengi wanaiota ndoto hii na wanafikiria nini maana na kutaka kujua na kwa nini hatufikii hili jambo wakati nimeliota nikafikia kile ule niliomuota. Watu wengi wanakuwa namuota rais ambaye kwamba yuko madarakani kwa zama zile ambazo kwamba zipo au kwa wakati ule ambao kwamba upo au kwa awamu ile ambayo kwamba ipo. Wanaweza kuona kwa mfano kama kuna watu kama kadhaa wamenijia wakanambia, mimi nimeota katika ruia nimemuona Rais John Pombe Magufuli. Watu kama watatu hivi. Mmoja akanambia nimemuona John Pombe Magufuli katika ruia akiwa ananipa kama zawadi fulani hivi, kama sadaka, kwa mfano kama hela. Hii inaashiria nini? Nikamwambia ni dalili ya kwamba wewe una kiumbe mkubwa ambaye kwamba cheo chake ni kama alichonacho.